Jina la Bwana libarikiwe. Nami leo nimekuja na title inayosema una nini kinachokufanya usimame na imani hadi mwisho? Ama ni kitu gani kinachokufanya una uhakika kabisa unaweza ukasimama na imani hadi mwisho? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi wamejikuta wameishia njiani. Ni kweli wamepanda kiwango cha juu sana. Ni kweli mataifa yote yanajua kwamba huyu ameushikilia wokovu, na kuna wakati mwingine wanajua kabisa huyu yamkini kwa huyu tutaweza kupata tumaini. Lakini maisha yako individual, maisha yako peke yako wewe, ni kitu gani kinachokufanya ukiwa umekaa peke yako unatafakari, unawaza ni nini kinachoweza kufanya wewe usimame hadi mwisho na imani bila kutetereka? Mawimbi ya kila namna yaweza kufika, mawimbi ya kila namna yaweza kusogea, ama wakati mwingine dhoruba kadha wa kadha ziweze kukujia, lakini wewe usimame na imani. Ni kitu gani chaweza kukufanya? Mtu wa Mungu, kuna watu wengi ambao wamefika hatua wanajikuta wameshindwa kustahimili kuendelea na maisha ya imani, pamoja na kwamba walikuwa wakikesha milimani, wakishuka wanaongea kwa neema kubwa. Wakati mwingine wanaenda kukesha milimani ili washindane na tamaa ya zinaa. Wakati mwingine wanaenda mahali kadha wa kadha, wakienda kujilipua kwa ajili ya mikutano, wakiweka mikutano ili wafanye watu wengi wamkaribie Mungu. Na mkono wa Mungu ulikuwa dhahiri kwenye maisha yao. Hakuwahi kushindwa. Zaidi ya yote walizidi kusimama na kuzitafuta njia za Mungu. Lakini hatimaye ni kitu gani ambacho wao wakajikuta washindwa kustahimili na kuendelea na imani pamoja na kuwa na maombi mengi? Asilimia kubwa ya watu ambao unakuta wanafunga sana wiki moja kavu, usiku na mchana haugusi chakula, mwezi mzima siku 40 haugusi chakula, pengine wanakunywa tu maji, lakini wanajikuta wameshindwa kustahimili na imani. Alafu mwisho wao unakuwa ni mwisho wa aibu sana, mwisho wa fedheha. Wanakufa kwa magonjwa hatari, magonjwa ya kisukari, wanakufa kwa magonjwa ya virusi vya ukimwi, wanakufa. Ni nini kinachowafanya washindwe kustahimili? Nao ni kitu gani chaweza kufanya uzidi kustahimili dhoruba za kila namna zijapo, bado usimame na imani? Kwa Mungu nataka nizungumze nawe. Ni nini? Ni kitu gani chaweza kufanya ustahimili na imani? Ni kitu gani? Cha kwanza kabisa, mtu wa Mungu, cha kwanza kabisa, moja, usijione kuwa ni mwenye haki. Usijione kuwa ni mwenye haki. Asilimia kubwa ya watu wameshindwa kustahimili na wokovu. Kweli wamebaki makava, walianza vizuri safari, wakaendelea vizuri, lakini mwisho wao ukaobaki ni mwisho wa aibu. Hatimaye wasiweze kufikia lengo waliokusudia kwamba twastahimili, tutaweza kusimama na kulisimamisha kusudi la Mungu hadi mwisho. Moja, ni kitendo cha kujiona kuwa mwenye haki kuliko watu wengine. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 inasema kuwa na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Huyu ndugu alikuwa ni mtu ambaye ameenda mbali Paulo sana, lakini kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua kwenye mwili wake. Anasema, nilimsihi Bwana mara tatu ili jambo hili linitoke, huu mwiba uweze kunitoka, lakini hatimaye akajikuta bado ule mwiba umesimama.
Bwana akasema, katika hali ya kuzidi kumsihi Bwana mwiba uweze kumtoka, lakini Bwana akasema, neema yangu ya kutosha, yani uwezesho wangu wa kutosha, ninavyoweza kukutumia, ninavyoweza kusimama na wewe mahali popote, wa kutosha. Lakini akasema, akamshukuru Mungu kwa sababu ule mwiba ulimfanya azidi kujididimiza sana, azidi kujididimiza sana, kwamba mtu pasipokuwa na chochote kinachomfanya amkaribie Mungu, yeye ni kwenda tu milimani, yani hana lengo lolote, hana lengo lolote. Hakika atajikuta ameacha ule ustahimilivu wa kusimama pamoja na dhoruba zitakazokuwa zimemkuta alizokuwa nazo mwanzo, au uwezo wa kusimama na imani pasipo kuangalia chochote, anajikuta unaishatoweka. Mtu wa Mungu, lazima tutambue kuwa tusijione kuwa wenye haki kuliko watu wengine. Zaidi ya yote, tunapokuwa tunazidi kutukuzwa, Biblia inasema liyotukuka duniani kwa Mungu ni upuzi. Awe ni msomi, kwamba kinaonekana kama ni kitu cha thamani mtu akiwa msomi, basi huyo kama anaenda kumwitia Bwana aonekane kama yeye ni mwenye dhambi kuliko mtu awaye yeyote. Ama kama ni mtu ambaye ni mhubiri, ametukuzwa sana, ametukuzwa sana mataifa yote ulimwenguni kote, nchi yote ama jamii yote inayomzunguka, wanasema ukitaka mtu aliokoka basi nenda pale, ukitaka mtu aliokoka onana na mtu yule. Basi huyo mtu anapokuwa mbele za Mungu aombe kama ni mtu aliyetoka kufanya uchafu, yaani zinaa, akizidi kutaka kumkaribia Mungu kwamba Bwana, mimi si mtu wa thamani, natamani mkono wako uwe dhahiri kwangu, akizidi kutafuta njia za Mungu, yaani kila kitu akifanya kwa nguvu, kana kwamba dakika inayofuata hawezi kuishi tena. Hapo aweza kustahimili hadi mwisho, kwa sababu huyo mtu anapokuwa mbele za Bwana anakuwa mdogo kuliko wote. Hata akianza kuimba anajikuta wakati mwingine magoti, kutokana na kujiruga sana kumkaribia Mungu, magoti yanachubuka, aidha anajirusha, hata wakati mwingine mkono unakuta umeteguka, lakini anasema Bwana, wewe uongezeke, mimi nipungue sana. Niwapo machoni pako, wewe uongezeke, mimi nipungue sana. Niwapo katika kuabudu, wewe uongezeke, mimi nipungue sana. Niwapo katika kuomba, wewe uongezeke, mimi nipungue sana. Niwapo katika kusifu na kuimba, basi mwili wangu, viungo vyote vionyeshe kuwa mimi, Bwana uongezeke wewe, mimi nipungue sana sana. Hapo ndipo wewe utajikuta unazidi kustahimili hata mwisho wako unakuwa ni mwisho wenye heshima. Lakini jambo la pili, ishi namna ulivyookotwa. Ishi namna ulivyookotwa, yaani kiwango ulichokuwa umeokotwa, mazingira yale machafu ambayo ulikuwa nayo. Kama ni mtu ambaye ulikuwa unapenda elimu kuliko chochote, basi hicho kishike na uangalie kwamba kiwango nilichokuwa napenda elimu, watu kama mimi ni vigumu sana kumwelewa Mungu. Watu wa jinsi ya namna nilivyokuwa ni vigumu sana kumwelewa Mungu. Basi imenipasa mimi nimkaribie Mungu kuliko mtu yeyote. Basi kila unapokuwa unafanya chochote kuhusu Mungu, lazima ujilipue na kumkaribia Mungu sana. Huyu ndugu Paulo anasema mimi niliudhi kanisa la Mungu. Ukiri wake wakati mwingi sana, awe anahubiri awe anafanya chochote, kwa akisema mimi ndiye niliyeliudhi kanisa la Mungu, kwa mikono yangu ilihusika kumwaga damu za watu wa Mungu, kwa sababu niliuzi kanisa la Mungu. Kilikuwa kimempa spidi kali kitu hicho, kwamba pana ni mimi niliyeliuzi kanisa la Mungu. Kwa imenipasa sana kumkaribia Mungu kuliko mtu wa yeyote.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha njia hizi unazitumia, kwa sababu hakuna jambo lingine, ama Yesu anasema hakuna wokovu kwa mwingine ila kwa mimi. Kwa mtu awaye yote asiyefuata njia ambazo nilikuwa nazitumia, huyo akuwa penginepo. Na ndio maana yeye alipokuwa anaenda kuomba milimani, jasho la damu linamtoka. Mtu wa Mungu, kiwango cha jasho la damu kumtoka mtu, ndugu, ujue jasho la maji limetoka kwanza, jasho la chumvi limetoka, hadi nakuja jasho la damu linatoka. Hapo huyo mtu amejivuruga, anagaragara, ametumia nguvu za kila namna ila mkaribia Mungu. Sasa hiyo alikuwa Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Sisi je, imetupasa tujinamishe sana kwa Mungu kuliko chochote, kuliko yeyote. Wapo mbele za Mungu, mwambie Mungu, uliyeniokota katika mazingira ya zinaa, nimekuja tena. Mungu, mimi niliyekuuzi na kutenda mazingira ya zinaa na kufanya uchafu, nimekuja tena. Sema, mimi niliyekuwa nimekutenda, niliyekuwa napenda elimu kuliko kitu chochote, nimekuja kwako Bwana. Ni mimi niliyekukatia tamaa kana kwamba haupo, nikajiingiza kwenye mazingira ya zinaa, kisha nikakuuzi Bwana, lakini kwa rehema zako umenirehemu tena Bwana. Nashangaa huku ukitamani Bwana awe dhahiri sana. Ishi na kuzitafuta njia za Mungu, kana kwamba uzidi kutafakari nyuma ulikotoka, ni mazingira gani uliyokutwa nayo, alafu utazidi kusimama na utajikuta mkono wa Mungu unakuwa dhahiri. Hata mwanzo wako ulivyokuwa ndivyo utakavyoendelea nao, hata utakapokuwa umemaliza spidi ile ya kumkaribia Mungu utajikuta imebaki pale pale. Na jambo lingine la tatu, kila mtu umuone wa thamani kuliko wewe. Kila mtu awe ni mtu mwovu, muone wa thamani, kwa maana kitendo cha Mungu kumwacha hai kana kwamba ni mtu mwenye haki, zaidi ya yote anamtenda Mungu uchafu wa kila namna, wakati mwingine anamkufuru, lakini thamini kiwango cha Mungu kumwacha hai, ujue ni Mungu tu amependa. Yamkini kuna wakati aweze kubadilika. Kwa mthamini mtu huyo, thamini sana, thamini sana. Lakini hata ambaye mnaabudu pamoja, ambaye wakati mwingi unaona huyu mbona tupo pamoja naye, pamoja na kwamba anasuasua, jua jambo moja, aliyemwacha hai ni Mungu, sio wewe, sio wewe. Aliyemwacha hai ni Mungu, sio wewe. Na kila pumzi ya mwanadamu hii mikononi mwa Mungu, ndiye mwenye mamlaka ya kuweza kwamba nimwache hai ama nimuondoe. Hivyo simama na Mungu, mtafakari kwamba imenipasa nimuone mtu wa thamani kuliko mimi. Kwa chochote unachokifanya, muone mtu wa thamani. Ndilo jambo ambalo mimi napambana nalo sana. Mungu anisaidie sana kumuona mtu au yeyote wa thamani kuliko mtu mwingine, kuliko mimi. Wakati mwingine basi nimtangulize yeye kuliko mimi. Natamani mimi nipungue sana, huyo mtu apande, apande. Haijalishi atanikanyaga kichwani, lakini muone wa thamani, kwa sababu aliyenirehemu mimi na kuniacha hai ndiye aliyemfanya huyo mtu aweze kuwa hai, hata kama ni mwovu. Basi yamkini kuna wakati aweza kusikia neno la Mungu na kugeuka. Hivyo imenipasa niweze kumuona wa thamani kuliko mimi. Jambo la mwisho, zidi sana kutenda mema, zidi sana kutenda mema. Watu wa Mungu ambao tumeaminiwa kwamba tuziwakilishe siri za Mungu duniani, tumwakilishe Kristo duniani, basi imetupasa tupungue na kutenda mema sana. Alafu kutenda mema, yeyote unayemwona uzidi kutenda mema. Kutenda mema sio kumpa tu fedha, hata kumsaidia akili ni kutenda mema.
Hivyo mtu wa Mungu, mimi natamani sana, nimezungumza hiki kitu si kwa ajili ya nyinyi tu, hata mimi natamani sana kuishi maisha hayo. Wokovu wangu usiwe mwisho wake uwe wa majuto. Hapana, natamani sana Kristo wakati anaponiona basi asijute kitendo cha kunirehemu mimi niliyemuuzi yeye, asijute kitendo cha kunirehemu, asijute, aone thamani, yani aone, ajifurahie kuniacha hai. Ndio moyo wangu natamani sana asijute. Mtu wa Mungu, Bwana awe pamoja nawe na Kristo azidi kusimama nawe. Neema ya Mungu ikuwezeshe kutenda na kufanya na kulitafuta njia za Mungu. Wakati mwingine hata unapokuwa unaomba, ndio maana Biblia inasema watu wawili wakaenda kuzitafakari njia za Mungu, mmoja Farisayo, mwingine ni mtoza ushuru. Lakini Farisayo aliposimama akasema, mimi e Bwana, mimi nafunga mara mbili kwa wiki, natoa zaka, yani natoa fungu la 10, akiomba akijua mwenye haki. Lakini akasimama kwa mbali, mtoza ushuru kwa mbali, akijipiga piga kifua, anajipiga piga akisema, mimi ni mwenye dhambi, sistahili hata kunena neno lolote. Kwa nguvu huyo ndugu akiomba anajipiga piga na kugagaa chini, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kunena neno lolote. E Mungu, nakusihi unirehemu. Biblia inasema yule mtoza ushuru alisikiwa kuliko Farisayo. Hivyo imetupasa tunapomkaribia Mungu na kuzitaka njia zake, tushuke sana, tushuke sana, tuabudu kana kwamba sisi ni wenye dhambi. Neema ya Mungu ikuwezeshe kutenda sawa na haya ambayo nimethubutu kuyatafakari na kunena machoni pako, lakini pia ili mwisho wako uwe sawa na namna ulivyoanza safari pamoja na Mungu, yaani neema ya Mungu ilivyokuwa pamoja na ulivyokuwa naanza, basi endelee nawe hata mwisho wako usiwe wa aibu. Natamani tusimame sana na Mungu. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.